Amini sana Kisugu.
Siri hasa ni nini? Kikosi?
Tuna kikosi bora, tuna mwalimu bora, tuna management bora, tuna mtendaji mkuu CEO bora, kuna mashabiki bora, na ndio maana najiamini.
Asante sana.
So, ushindi wa leo unaashiria nini?
Unaashiria Simba malengo yake yanakwenda kutimia na kwenda kuchukua ubingwa wa ligi NBC.
Kwamba kila kitu kiko fresh.
Yes, kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda sawa sawa. Kikubwa dua na sala.
Bwana Chasambi leo kawaonesha uwezo wake.
Tunajua uwezo wake kama Simba, kawaonyesha wale, lakini sisi tunajua uwezo wake na ndio maana tukampa dhamana, tukaja kumsajili kwenye timu yetu kwa sababu tumejua ni kijana mdogo, ana talent kubwa na ndio maana tukamwita kwenye timu yetu. Kwa hiyo sio sisi katuonyesha, wao wale kawaonyesha wale wezi wa hela, wanachangisha hela wanakimbia nazo.
Wenye vidomo. Eh?
Wanachangisha hela wanakimbia nazo wezi wa hela.
We usiniambie walikimbia nazo wapi Kisugu?
Sio wamesema nyuma mwiko, msemaji wao ukasema wanachanga pesa. Nyinyi waandishi ndio mashahidi wa kweli, wamezileta. Mshamuuliza Chasambi kapata haki yake.
Ah, za Chasambi. Uliniacha njia panda hapo.
Wamelala na kapu shehe. Wamelala na hela za Chasambi, njaa mbaya.
So ilibidi wamtumie.
Na ndio maana nikasema mtumie walete. Na sisi watu wa Simba tumemchagua msemaji wetu Ahmed Ally akachukua nini? Nendeni mkawaambie mzigo wa watu unahitajika shehe. Yes.
Mapema sana.
Yes.
Na ushindi wanasema kwamba mtakaa kileleni lakini wanakuja kuwashusha. Maana pointi zao.
Kileleni anakaa mtu mwenye afya, mwenye ugonjwa wa pumu hawezi kukaa pale, kuna baridi sana na athirika na.
Unamaanisha nini?
Mwenye ugonjwa wa pumu pale kuna baridi hawezi kukaa pale, anakaa wenye afya. Na ndio maana watani wamejaribu nyuma mwiko, pumu linawasumbua, baridi kali, wameshuka. Mwamba amekaa kileleni pale, tunachezesha mabao watu.
Wenye afya zenu sasa.
Yes.
Maana wasiokuwa na afya ndo siku mbili wanashushwa.
Na ndio maana wameshuka, endelea kukaa wenyewe. Wagonjwa wa pumu wale.
Kisugu tarehe 8 ndio itaamua. Naona kama shughuli imekuwa ngumu kuwatoa nyinyi pale kileleni. Ila wanasema
Focus ya Simba, talent ya Simba kuangalia mechi inayokuja si tarehe ngapi? Tarehe 8. Waandishi msisaulishe. Mbona mnakimbilia kwenye tarehe 8 aliyakuwa mnajua tarehe 19 tunacheza? Mbona mnakimbia kwenye tarehe 8 mnajua tarehe 24 tunacheza na Azam FC? Mbona mnataka kutusaulisha? Simba sisi kama yule mkwezi ambaye anakwenda juu kwenda kuangua nazi, lakini kwenye nini? Vitobo. Ukiruka kutoka hatua moja kwenda nyingine unaweza kufanyaje? Kuteleza, kuanguka. Tunaruka step by step, step by step. Mbona mnatupeleka kwenye tarehe 8? Mna agenda gani asili?
Huko kwetu wanasema kwamba mnapita hizo.
Kisugu Kiingereza naona kingi.
Kwa timu hii lazima ongee Kiingereza na lazima ongee Kimakonde.
Hatukikisikia Kiingereza, hatukusikia Kiingereza, hatukusikia Kiingereza Manyara Kisugu.
Lazima upige Kizaramo. Lugha zinakuja tu.
Sugu, unasikia swali hilo?
Kisugu Manyara hatukusikia Kiingereza kabisa.
Ukunyoji shekhe ukuwepo, aliokuwepo umepata Kiingereza.
Ai, Kiingereza tumekisikia wapi Kisugu?
Kisugu umefurahi Kisugu.
Lazima tufurahi, vijana wanatupa raha na ndio maana tunaendelea kuwapa support. Mimi naamini waandishi mmekuwa mashahidi, spirit ya Simba imekuwa kubwa, timu inacheza kikubwa zaidi ili kuona namna ambavyo malengo ya Simba yanakwenda kukamilika.
Bagala.
Kwa hiyo mwana Simba yote lazima tuwe na raha. Kwa hiyo kikubwa sisi tunafurahi na tunawapongeza wachezaji wetu pamoja na management ya Simba kwa kazi kubwa, kwa kazi nzuri wanayofanya.
Bwana Kisugu shukrani.
Mbona macho?
Asante, niwashukuru sana waandishi wa habari. Umeona ile goli la pili, wewe uzalendo umekushinda Yanga yako umeshangilia.
Amini sana Kisugu.
Siri hasa ni nini? Kikosi?
Tuna kikosi bora, tuna mwalimu bora, tuna management bora, tuna mtendaji mkuu CEO bora, kuna mashabiki bora, na ndio maana najiamini.
Asante sana.
Sugu, ushindi wa leo unaashiria nini?
Unaashiria Simba malengo yake yanakwenda kutimia na kwenda kuchukua ubingwa wa ligi NBC.
Kwamba kila kitu kiko fresh.
Yes, kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda sawa sawa. Kikubwa dua na sala.
Bwana Chasambi leo kawaonesha uwezo wake.
Tunajua uwezo wake kama Simba, kawaonyesha wale, lakini sisi tunajua uwezo wake na ndio maana tukampa dhamana, tukaja kumsajili kwenye timu yetu kwa sababu tumejua ni kijana mdogo, ana talent kubwa na ndio maana tukamwita kwenye timu yetu. Kwa hiyo sio sisi katuonyesha, wao wale kawaonyesha wale wezi wa hela, wanachangisha hela wanakimbia nazo.
Wenye vidomo. Eh?
Wanachangisha hela wanakimbia nazo wezi wa hela.
We usiniambie walikimbia nazo wapi Kisugu?
Sio wamesema nyuma mwiko, msemaji wao ukasema wanachanga pesa. Nyinyi waandishi ndio mashahidi wa kweli, wamezileta. Mshamuuliza Chasambi kapata haki yake.
Ah, za Chasambi. Uliniacha njia panda hapo.
Wamelala na kapu shehe. Wamelala na hela za Chasambi, njaa mbaya.
So ilibidi wamtumie.
Na ndio maana nikasema mtumie walete. Na sisi watu wa Simba tumemchagua msemaji wetu Ahmed Ally akachukua nini? Nendeni mkawaambie mzigo wa watu unahitajika shehe. Yes.
Mapema sana.
Yes.
Ushindi wanasema kwamba mnataka kileleni lakini wanakuja kuwashusha. Maana pointi zao.
Kileleni anakaa mtu mwenye afya, mwenye ugonjwa wa pumu hawezi kukaa pale, kuna baridi sana na athirika na mwenye ugonjwa wa pumu pale kuna baridi huwezi kukaa pale, anakaa wenye afya.
Unamaanisha nini?
Na ndio maana watani wamejaribu nyuma mwiko, pumu linawasumbua, baridi kali, wameshuka. Mwamba amekaa kileleni pale, tunachezesha mabawa tu.
Wenye afya zenu sasa.
Yes.
Maana wasiokuwa na afya ndo siku mbili wanashushwa.
Na ndio maana wameshuka, endelea kukaa wenyewe. Wagonjwa wa pumu wale.
Kisugu tarehe 8 ndo itaamua. Naona kama shughuli imekuwa ngumu kuwatoa nyinyi pale kileleni. Ila wanasema
Focus ya Simba, talent ya Simba kuangalia mechi inayokuja si tarehe ngapi? Tarehe 8. Waandishi msisaulishe. Mbona mnakimbilia kwenye tarehe 8 aliyakuwa mnajua tarehe 19 tunacheza? Mbona mnakimbia kwenye tarehe 8 mnajua tarehe 24 tunacheza na Azam FC? Mbona mnataka kutusaulisha? Simba sisi kama yule mkwezi ambaye anaokwenda juu kwenda kuangua nazi, lakini kwenye nini? Vitobo. Ukiruka kutoka hatua moja kwenda nyingine unaweza kufanyaje? Kuteleza, kuanguka. Tunaruka step by step, step by step. Mbona mnatupeleka kwenye tarehe 8? Mna agenda gani asili?
Huko kwetu wanasema kwamba mnapita hizo.
Kisugu Kiingereza naona kingi.
Kwa timu hii lazima ongee Kiingereza na lazima ongee Kimakonde.
Hatukikisikia Kiingereza, hatukusikia Kiingereza, hatukusikia Kiingereza Manyara Kisugu.
Lazima upige Kizaramo. Lugha zinakuja tu.
Sugu, unasikia swali hilo kubwa?
Kisugu Manyara hatukusikia Kiingereza kabisa.
Ukunyoji shekhe ukuwepo, aliokuwepo umepata Kiingereza.
Acha tu Kiingereza tulikisikia wapi Kisugu?
Kisugu umefurahi Kisugu.
Lazima tufurahi, vijana wanatupa raha na ndio maana tunaendelea kuwapa support. Mimi naamini waandishi mmekuwa mashahidi, spirit ya Simba imekuwa kubwa, timu inacheza kikubwa zaidi ili kuona namna ambavyo malengo ya Simba yanakwenda kukamilika.
Mbagala.
Kwa hiyo mwana Simba yote lazima tuwe na raha. Kwa hiyo kikubwa sisi tunafurahi na tunawapongeza wachezaji wetu pamoja na management ya Simba kwa kazi kubwa, kwa kazi nzuri wanayofanya.
Bwana Kisugu, shukrani.
Mbona macho?
Asante, niwashukuru sana waandishi wa habari. Umeona ile goli la pili, wewe uzalendo umekushinda Yanga yako umeshangilia.
Kisugu.
Nini? Kikosi.
Tuna kikosi bora, tuna mwalimu bora, tuna management bora, tuna mtendaji mkuu CEO bora, kuna mashabiki bora, na ndio maana najiamini.
Sugu, ushindi wa leo unaashiria nini?
Unaashiria Simba malengo yake yanakwenda kutimia na kwenda kuchukua ubingwa wa ligi NBC.
Kwamba kila kitu kiko fresh.
Yes, kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda sawa sawa. Kikubwa dua na sala.
Bwana Chasambi leo kawaonesha uwezo wake.
Tunajua uwezo wake kama Simba, kawaonyesha wale, lakini sisi tunajua uwezo wake na ndio maana tukampa dhamana, tukaja kumsajili kwenye timu yetu kwa sababu tumejua ni kijana mdogo, ana talent kubwa na ndio maana tukamwita kwenye timu yetu. Kwa hiyo sio sisi katuonyesha, wao wale kawaonyesha wale wezi wa hela, wanachangisha hela wanakimbia nazo.
Wenye vidomo.
Wanachangisha hela wanakimbia nazo wezi wa hela.
We usiniambie walikimbia nazo wapi Kisugu?
Si wamesema nyuma mwiko, msemaji wao ukasema wanachanga pesa. Nyinyi waandishi ndio mashahidi wa kweli, wamezileta. Mshamuuliza Chasambi kapata haki yake.
Ah, za Chasambi. Uliniacha njia panda hapo.
Wamelala na kapu sheke. Wamelala na hela za Chasambi, njaa mbaya.
So ilibidi.